Makutano, tunyoshe mkono namna hii.
Ati kora dushira amaboko hejuru tugire gutya.
Nyosha mikono yako juu kabisa.
Ati shira amaboko yawe hejuru gutya.
Unaponyosha mkono ukiwa mahali hapa,
Nimba uzi ukuboko hejuru uri mu kino kibanza,
ni kwamba Bwana anaweka alama katika mikono yako. Bwana anaweka alama katika mikono yako.
Umwami aca ashira ikimenyetso mu maboko yawe.
Na kama usipoweza kunyosha mikono,
Nimba udashobora gushira amaboko hejuru,
pengine utakuwa na shida ambayo unahitaji Bwana akushughulikie.
uca ubana ikibazo cyo Imana ikigukorerako.
Lakini kwa kuwa umeupanda mlima huu
Ariko ko waje kuno musozi ukaba wahitse mwa kino kibanza, umvirize ndakubwire,
na umefika mahali hapa, sikiliza nikwambie, hautaondoka kama ulivyokuja.
ntushobora gusubira inyuma uko waje.
Kuna mwanzo mpya ambao Bwana anakwenda kuufanya.
Hariho igikorwa kidasanzwe Imana igomba gukora.
Mtu mmoja nisaidie kusema amina yenye nguvu.
Umwe avuga amina cyane,
Nasema mtu mmoja nisaidie kusema amina yenye nguvu.
umwe avuga amina cyane.
Wakati watu walipokwea mlimani
Igihe abantu bari ku musozi
kutafuta uso wa Bwana,
bari kurondera umuntu ubushobozi bw'Imana,
Mungu hakuwaacha vile walivyo.
Imana ntiyabaretse uko baje.
Kama umepanda mlima
Nimba baduze umusozi
ukapiga hatua yako
ugatambuka intambuko yawe
ukaendelea kwenda na ukafika hapa mlimani na mkono wako umenyosha juu,
ukabandanya kugenda uje kurondera hano ku musozi n'ukuboko kuri hejuru gutya,
hakika Bwana anakugusa jioni ya leo.
ndashinga intahe Imana yo kuri uyu munsi.
Nasema Bwana anakugusa jioni ya leo.
Imana yo kuri uyu munsi.
Sasa sijaanza kuhubiri.
Sindatangura gusigura.
Nyoshi, amini, shusha mkono wako.
Urutse ukuboko kwawe,
Yeye Mungu tayari anajua ya kwamba upo.
ariko Imana irazi ngo uri hano.
Hii maiki yangu iweke vizuri kidogo.
Ati kora neza ibikoresho.
Sikiliza nijitambulishe kwa majina yangu.
Ati umviriza ndivuge ku mazina yanje.
Wako wengi wananifahamu katika nchi hii,
Hariho abantu benshi banzi muri kino gihugu,
lakini wengine wa nje ya nchi.
ariko abari hanze y'igihugu
Kuna watu wananifahamu kwa mabaya niliyofanya.
hariho abanzi mu bibi nakoze,
Kuna watu wanaelewa, wananijua kwa mabaya niliyofanya.
hariho abanzi muri bibi nakoze.
Na nimekuja Kanazi kwa sababu kuna mabaya niliyofanya Kanazi.
Naje Kanazi ko ibi nakoze Kanazi,
Utajua ni nini nilifanya hapa Kanazi.
uca umenya ngo ni jewe nakoze ibikanazi,
Lakini sijaja Kanazi kwa bahati mbaya.
ariko sinje Kanazi kubwo itombora mbi.
Mungu amenileta kwa makusudi yako.
Yesu yampamagaye ubushobozi bw'intumbero yiwe.
Watumishi wa Bwana wamekuja hapa kwa makusudi yako.
Abakozi b'Imana baje hano kubw'intumbero.
Watumishi wa Bwana wametoka mbali Burundi,
Abakozi b'Imana bavuye kure mu Burundi
wamekuja kwa ajili yako.
baje ku bwawe.
Mungu amenileta mimi ni kwa ajili yako.
Imana yanzanye jewe ni ku bwawe wewe.
Kwa majina yangu ninaitwa Mussa Chessa.
Amazina yanje nitwa Mussa Chessa.
Ninaitwa Mussa Chessa.
Nitwa Mussa Chessa.
Hili jina la Mussa Chessa sio geni masikioni mwa watu.
Iri zina Moise Chessa si rishitsi wawe.
Kwa mkoa huu wa Kigoma hakuna mchawi.
Muri ntara y'Ikigoma nta murozi.
Narudia tena, kwa mkoa wa Kigoma hakuna mchawi yeyote asiyenijua mimi.
Ndasubiramo kandi, muri ntara y'Ikigoma nta murozi uyo wese atazi jewe.
Kama hapa Kanazi najua kuna wazee fulani
Nimba hano Kanazi, ndazi ko hari abatamakana
tuliokuwa tunafanya nao kazi, lakini nimekuja hapa ili kusudi muweze
twakorana ibikorwa, ariko ngarutse hano
Kwenye mkutano, nipo kwenye mkutano rafiki
kujua
mumenye ngo
yangu.
kwamba kwa kuwa nimebadilika
Sorry.
kubera ko nahindutse nabo nyene bahinduke.
na wao wabadilike. Sikiliza nikwambie, kuna wachawi nimewafanya nao uchawi.
Umviriza ndakubwire, hariho abarozi hano nakoranye nabo uburozi.
Sikiliza nikwambie, sikupi kama historia,
Umviriza ndakubwire, sindiko ndabwira inkuru nshasha,
nakupa maisha yangu niliyokuwa nayo, nakupa maisha yangu niliyokuwa nayo.
ndako ndabwira inkuru zawe zambaye ko mu buzima, ndiko ndabwira uko nabayeho,
Napozungumza uchawi ni kwa sababu ninaujua.
ndiko ndavuga uburozi ndabuzi jewe,
Nilijua kutengeneza,
ndabuzi ingene babukora, ndazi no kuroga,
nilijua kuroga, nimewaroga wengi, nimewaua wengi.
nararoze benshi, narishe benshi.
Sikiliza, siogopi kusema haya.
Sintinya kuvuga Ivyo.
Na sihitaji niseme haya, ubaki na kujua tu kwamba Musa alikuwa ni mchawi sana.
Ni gituma mvugayo uvuge ngo Moyize yari umurozi cyane.
Nakwambia haya ili ujue yuko Mungu mwenye nguvu anayeweza kuwaokoa hata wachawi.
Ndakubwira ibi umenye ngo hariho Imana ikomeye ishobora gukiza n'abarozi nabo.
Na kama Mungu aliniokoa mimi, hata wewe atakuokoa.
Nimba Imana ishobora gukiza jewe, nawe irashobora gukiza.
Sikiliza, nimekuja nijitambulishe kwako.
Umviriza, nje ngo nimenyekanishe iwawe.
Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kuyafanya hapa.
Hari ibintu bikomeye Imana igomba gukora hano.
Nenda kesho uambie watu ya kwamba yule mchawi
Genda ejo ubwire abantu bose uti uriya murozi
aliyekuwa anasafirisha misukule
umwe yahora yatwara ibintu
mkoa wa Kigoma kupeleka Dar es Salaam, leo amekuja.
hariya muri Kigoma abitwara ari Dar es Salaam, uyu munsi yaje, uyu munsi yaje,
Leo amekuja. Nimekuja kuweka kila kitu wazi.
naje mwese byose habona.
Usije ukamwogope mchawi tena.
Ntusoswe gutinya umurozi kandi.
Nasema uchawi kwa sababu hata wachawi wa hapa Kanazi wananijua Musa.
Ndavuga nti abarozi ba Nikarazi bose baranzi,
Wachawi wa Kasulu wananijua.
abarozi b'igasuru bose baranzi,
Wachawi wa Janda wananijua.
abarozi b'Ijanda baranzi,
Wachawi wa hapa Kibondo wananijua.
abarozi b'Ikibondo baranzi.
Sasa nisikilize.
Umviriza rero, nyumviriza rero, nyumviriza ndakubwire.
Nisikilize nikwambie. Mimi nazungumzia uchawi kwa sababu nilikuwa na roho mbaya.
Je ndavuga uburozi ko narafise umutima mubi.
Mimi nina mke wangu na nina watoto.
Je ndafise umugore wanje, ndafise n'abana,
Watoto ninao watatu, lakini ningekuwa nao watano.
ndafise abana batatu, nariko mfise batanu.
Hawa wawili niliwapeleka wapi?
Ababiri nabashyize hehe none?
Ilikuwaje?
Byagenze gute?
Kesho utajua.
Ejo uzobimenya, ejo uzobimenya.
Kesho utajua. Sikiliza nikwambie, Mungu hajaniokoa kwa bahati mbaya.
Umviriza ndakubwire, Imana ntiyankije kugira kibi,
Mungu ameniokoa kwa makusudi yako.
Imana yankije ku bwawe.
Ndiyo maana ananipeleka huko na kule kuihubiri Injili iliyonifanya leo kuweko hapa.
Nico gituma ntwara hariya na kuvuga ubutumwa. Ibi byo ndikora ngaha.
Wewe kama unang'ang'ania kadawa kako, unang'ang'ania kailizi kako, nimefanya madawa makubwa mpaka kwenda kuzimu.
Nimba udashobora kuba, nimba ubanda kuguma ku bintu byawe, nakoresha imiti ikomeye no kuja mu kuzimu naho
Nitakwambia kule kumshindwi niliendaje.
nahariya ku mushinga je nagendayo.
Kuna watu mnaenda Kibondo mnapita kumshindwi pale,
Hari abantu baja Ikibondo baciye ku mushinga,
na hamjui Kigoma pale kumshindwi kuna nini.
ntimuze abanyakigoma ku mushinga hari iki?
Mikutano yangu yote huwaga nasema katika nchi ya Tanzania,
Ibikorwa byose nkora muri Tanzania
lakini hata nikiwa nje ya Tanzania huwaga ninasema kama ni bahati mbaya labda, sijui ni kwa nini, kwa sababu Kigoma ndiyo kuna lango la kuingilia kuzimu
naho noba ndi hanze ya Tanzania, ndashobora kuvuga nimba ari igihamana kibi birashoboka, sinzi ngo ni ukubera iki, kubera ko Ikigoma ni ho hari umuryango wo kuja ikuzimu,
na sio sehemu nyingine,
nta yindi, nta kindi gice ni hajya ku mushinga w'Ikibondo.
ni pale kumshindwi Kibondo. Sasa utajua niliingiaje.
Wibaza ngo ninjira kuzimu.
Ndio maana ninakuambia leo najitambulisha tu.
Nico gituma ndabwira ngo ndiko nimenyesha gusa uyu munsi.
Nitakwambia kesho nimeua watu wangapi, ukiniuliza hata siwezi kujua.
Babaza ngo yewe kucantu bangahe, ntumbaze, ntumbaze.
Lakini nimekuja kuwasema hawa wachawi, maana wamenipa hasara kubwa mimi.
Ariko je kuvuga ngo abo barozi bankoreye ibitoroshe cyane,
Kwanza walinipa hasara ya damu yangu, nikapoteza damu yangu, nikawatoa ndugu zangu, nikawatoa rafiki zangu, wakanipa hasara kubwa.
bankoreye ibitoroshe mu maraso yanjye, naratakaje amaraso yanjye, ndabica inshuti zanje, ndabica bagenzi banje, ucumi nkaba bitoroshe.
Na Mungu aliponiokoa alinipa neno moja tu, ya kwamba ni kazi ya kuweka wazi, wakikubali waokoke, wakikataa moto uko juu yao.
Imana imaze kunkiza yampaye ijambo rimwe gusa, niko cyo gushyira habona rero. Nibemera gukizwa bakamera gukizwa,
Na leo nimekuja hapa Kanazi kwa ajili ya kusema na wewe.
naje umusazi kugira ngo mvugane nawe.
Leo ninajitambulisha tu.
Umunsi ko ndimenyekanisha gusa.
Watu wengi wamezoea kuniona kwenye television, wameniona kwenye ma YouTube, wameniona kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Abantu benshi banzi kuri televiziyo, banjanye kuri YouTube, banzi ku buhinga bwa none bwa kino gihe.
Lakini ukawaambia watu sasa, yule tuliokuwa tukimtazama kwenye ma TV akiweka wazi wachawi, leo yuko hapa Kanazi.
Ariko ubwira abantu rero ujya twatura kuri televiziyo avuga ibyaba, uyu munsi ari Kanazi,
Nasema leo yuko hapa Kanazi.
uyu munsi ari Kanazi.
Sikiliza nikwambie, shetani alinitumikia Kwa mambo mengi, alinitumikisha kwa mambo ya hatari, na mambo yote niliyokuwa nayo yalikuwa ni ya kuwatoa maisha ya binadamu.
Umviriza ndakubwire, Satani yankoresheje ibikorwa byinshi, yankoresheje ibikorwa bidasanzwe, n'ibintu byose nari mfise. Icyo nakora ko gukura ubuzima mu bantu.
Sikiliza nikwambie, shetani alinitumia tena
Ubwo nakubwire, Satani yarantumye kandi
kwenye swala la ujambazi, ya kutumia silaha.
kubyerekeye ubusuma butoroshe, nkoresha inkoho,
Nimepiga watu risasi sana.
narasi inkoho
Jeshi la polisi hapa Tanzania
abapolisi bari Tanzania
wanaelewa Mussa Chessa nilikuwa ni nani.
ivyo barazi ngo mwezi
Jeshi la polisi hapa wilaya ya Kasulu wanajua mimi nilikuwa ni nani.
abapolisi bari muri komine Kasulu baranzi ngo ndinde.
Huu mwili wangu nimepigwa risasi sana,
Ubu mubiri wanje naracumiswe insoro cyane,
lakini hakuna risasi ilikuwa inaingia kwa sababu ya dawa nilizokuwa nazo.
ariko nta rusoro rumwe rwinjira kubera imiti nari mfise.
Lakini sikiliza nikwambie, huyu Mungu ninayemhubiri, ninayemtangaza, aliyopo katika mlima huu, aliyopo katika watumishi wake, aliyoko kwa watumishi wake, ndiye ninayekuletea leo.
Ariko umviriza ndakubwire, uyu mwami ndiko ndavuga, ubu ndiko ndavuga yantumye nza ku musozi, ari kumwe n'abakozi b'Imana, ari kumwe n'abakozi b'Imana. Ndakuzaniye uyu munsi akore ku buzima bwawe, afate ubuzima bwawe.
Aguse maisha yako, ayashike maisha yako. Kama una tatizo, kama unaumwa, kama una ugonjwa, umeenda hospitali ukashindikana, umeenda kwa waganga ukashindikana, ukaenda wapi ikashindikana.
Nimba ufise ingorane, nimba urwaye, nimba ufise ingwara, ugende ku bitaro bikanka, wagiye ku baganga bikanka, ukagenda hehe bikanka.
Sikiliza nikwambie, yuko mmoja tu anayeweza kukutoa kwenye shida yako, anayeweza kukuponya magonjwa yako, ni Yesu Kristo peke yake.
Ndakubwire, ubu hari umwe gusa, umwe ushaka gukura muri yawe, ushaka gukiza ingwara yawe. Yesu wenyine.
Isaidia kusema amina yenye nguvu. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina.
Ndavuga amina.
Mwambie jirani yako, mgeukie jirani yako,
Nabo mwe muhagararanye,
mwambie Musa leo anatusalimia tu.
mubwire Moyize gusanga mu kigo umunsi,
Mwambie leo anasalimia tu,
mubwire gusanga gusa.
kesho usikose.
Ejo ntuzobure gushika hano,
Mwambie kesho usikose.
ejo ntuzobure kuza.
Naomba unyoshe mkono wako hivi, halafu useme maneno haya juu ya hao wachawi wa hapa Kanazi.
Ukuboko hejuru uvuga amajambo kubw'abarozi b'Ikanazi.
Nataka usikilize maneno haya.
Umviriza amajambo,
Tunahitaji Bwana akawakamate ili wasalimishe uchawi wao kama vile mimi nilivyosalimisha.
tugomba ko bafatwa kugira ngo bashikirize uburozi bwabo nk'uko nari namaze kubushikiriza.
Wiki hii ni wiki ya tofauti.
Muri iri yinga nyene, ni iyinga ritandukanye n'andi
Tutayaona mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kuyafanya.
tuzona ibintu bitoroshe ivyo Imana igiye kuzokora.
Tutayaona mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kuyafanya.
Tugiye kubona ibitoroshe ivyo Imana igiye kuzokora.
Sasa huo mkono
Ukuboko kwawe rero, ukuboko kwawe Imana iri muri ubisabwa rero,
wako Mungu yuko nao. Sasa unatakiwa unyoshe mkono, halafu nitakuuliza maswali mawili juu ya hao wachawi.
usabwa kuwushira hejuru. Ndakubaza ibibazo bibiri bw'abarozi.
Nikisema hawa wachawi wapigwe wasipigwe?
Ninavuga
Hawa wachawi wa Kanazi wapigwe wasipigwe?
ntibakubitwe,
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hiyo sauti haitoshi, maana Roho wa Bwana yuko mahali hapa.
umviriza, ntimuraha
Unapoanza kutamka maneno haya, kuna Roho ya Bwana inaanza kushughulika kwa wachawi.
nimutaguha amajambo hariho
Unaposema hayo maneno, kuna Roho wa Bwana anaanza kufanya kazi. Hawa wachawi wapigwe wasipigwe? Hawa wachawi wapigwe wasipigwe? Funika macho yako nikuombee sasa, mtumishi wa Bwana.
Ndabika amaso dusenge kuno mugoroba.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mkutano huu ambao Bwana unakwenda kufanya mambo makubwa.
Urakoze Yesu mwikwane iki iyo kuri toroshe ukabikora
Unafanya mambo makubwa Bwana yasiyojulikana kwa akili za kibinadamu, lakini wewe Bwana ni Mungu unayesimama katika neno lako. Tazama watoto wako hawa wamekunyoshea mikono yao juu, wamenyosha mikono yao juu, ikiwa ni ishara ya kukubali ya kwamba shughulika na mioyo yao. Watakapoondoka hapa, Bwana ukawe pamoja nao. Watakapokanyaga, Wakakanyage na wewe, watakapoongea waongee na wewe, watakapotamka watamke na wewe, watakapozungumza wakazungumze na wewe, watakachoshika wakashike na wewe.
Aho batabaga aho batabaga na wewe, aho bavuga na wewe, bayaga na wewe, aho bashaka tena wewe,
Nguvu zozote za giza zisiwapate
zose z'umwijima baronke